Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na shukran sana kwa kuchagua matangazo haya, na kama tulivyokuambia, leo ni siku muhimu sana, ni sherehe tunaweza kusema hivyo, ama maadhimisho ya siku ya maandishi ya Braille duniani. Na maandishi haya yamekuwa ni mchango mkubwa sana kwa watu wasioona, hasa kwa upande wa elimu, na tumeshuhudia nchini Tanzania na kwingineko ulimwenguni watu wasioona wakipata fursa ya elimu na wengine wakikua katika viwango vya juu kielimu, na hii imekuwa ni chachu pia kwa wengine kuweza kufuata nyayo hizo. Tunaweza kupata pia historia ya ambao tunao hapa nchini wameweza kufanikiwa kwa namna gani kufikia huko, lakini pia kuna umuhimu gani wa kuwezesha upatikanaji wa maandishi ya Braille katika shule zetu, vyuo vikuu, shule za msingi na shule za sekondari, na mamlaka pia zinawezesha vipi ama kwa namna gani miundombinu kwenye elimu hasa kwa watu wasioona. Haya ni mambo ambayo yatasheheni katika mjadala huu wakati tunasherekea siku ya maandishi ya Braille. Na Braille ni jina la Louis Braille ambaye alikuwa ndiye mgunduzi wa maandishi haya ambao wamekuwa wakitumia watu wasioona. Na nikutambulishe wageni ambao tutakuwa nao katika mjadala huu ni Dr. Lucas Luhende Kija ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Ushauri la Taifa kwa Watu wenye Ulemavu Tanzania Bara. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Tunaye pia Dr. Batista Francis Mgumba ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, naye pia ni mdau wa masuala ya elimu. Na huyu ni mhadhiri kama nilivyokuambia wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tutakuwa naye hapa kuweza kujadili. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Tunaye pia mdau mwingine ambaye ni Rajab Mpilipili, mdau wa elimu pia kwa watu wenye ulemavu hususan watu wasioona. Karibuni sana. Niseme heri ya maadhimisho, sio?
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Na kwa ujumla heri ya mwaka mpya.
Na heri ya mwaka mpya.
Asante.
Asante sana. Heri na kwako pia.
Na kwako pia.
Kwanza kabla tujaendelea mbele zaidi, pengine Dr. Kija utusaidie kufahamu historia ya siku hii ama historia ya maadhimisho ya maandishi ya Braille duniani.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wa Azam TV, kama alivyosema mtangazaji Goodluck, maandishi ya Braille kihistoria ni maandishi yanayosomwa kwa kupapasa kwa vidole, na mgunduzi ni Bwana Louis Braille ambaye ni marehemu kwa sasa, aliyezaliwa mwaka 1809 nchini Ufaransa. Alizaliwa akiwa ana uoni, lakini alipata kupoteza uoni akiwa na umri wa miaka 3 katika karakana ya baba yake. Katika kupambana na maisha, alikwenda shuleni na huko ndiko alikwenda kugundua maandishi ya Braille mwaka 1824. Ni baada ya kujaribu mbinu mbalimbali za kuweza kusoma, na ndipo hapo Bwana Charles Babbage ambaye yeye alikuwa ni mwanajeshi akitumia maandishi ya kusoma usiku na wanajeshi katika mbinu za kijeshi, na yeye akaboresha zaidi na kuweza kuwa maandishi yenye doti 6 ambayo hutumika kuandika hesabu pamoja na maandishi ya kitaalamu ya muziki, kompyuta na lugha zote. Kwa hiyo maandishi haya yaliweza kusambaa duniani pote na wasioona wote duniani huyatumia katika kujifunza, kusoma na kuandika, kufanya mawasiliano na katika muktadha mbalimbali.
Asante sana daktari. Dr. Mgumba, unaona ni upi umuhimu ama maandishi ya Braille yamekuwa na mchango gani kwenye kuwainua watu wasioona kielimu, ukitolea mfano wewe mwenyewe pengine?
Asante sana mtangazaji. Haya maandishi ya Braille ni maandishi ambayo tuseme ni kama umekuwa msingi wa elimu Kwa wasioona. Asiona yeyote nchi hii ambaye unaona amefanikiwa leo ni kwa sababu ya maandishi haya.
Ndio.
Ni maandishi ambayo tangu mtoto akiwa darasa la kwanza anaanza kujifunza kuandika.
Ndio.
Kwa hiyo pale ambapo mwanafunzi mwingine anaanza kutumia kalamu au kuandika chini, basi na mtoto asiyeona anaanza kuandika kutumia braille. Hatua ya mwanzo kabisa kuanza kujizoesha kupapasa, kuvitengenezea vidole ufahamu wa kugusa maandishi, lakini pia na kuendelea huko juu. Na ndio maana kwenye mfumo wa elimu wa sasa hivi kwa mara nyingi wasioona wanaposoma huwa wanaanza wenyewe peke yao darasa la kwanza na la pili wakijifunza maandishi haya. Akishaweza kuyamudu maandishi ya braille, maana yake hatua inayofuata sasa ni kwenda kuungana na wengine sasa kusoma katika taratibu za kawaida, kutumia mitaala ya kawaida, akijifunza masomo mengine na wengine ambao hawana ulemavu wa uoni, akiwa tayari yeye njia yake ya kusoma ni kwa kutumia maandishi ya braille. Na ndio maana tunasisitiza pia hata vitabu vingi viwe kwenye maandishi, vyote viwe kwenye maandishi ya braille, kwa sababu sisi tuliosoma huko nyuma tumetumia maandishi haya, na ni kweli kabisa kwamba vitabu wakati huo havikuwa vingi sana kwa maandishi ya braille, lakini sasa hivi viko vingi, na serikali inajitahidi kuchapisha kwa wingi iwezekanavyo ili kila mtoto asiyeona au anaweza kusoma. Kwa hiyo tunapozungumzia maandishi ya braille ni msingi wa ufahamu na elimu kwa wanafunzi wasioona na hata kwa watu wazima. Mtu akipata ulemavu wa uoni akiwa mzima, akiwa mtu mzima, maana yake akijifunza maandishi ya braille anaweza kuwasiliana na kuandika kumbukumbu zake zote na kuandika mambo yake ya msingi, kutunza kumbukumbu kwa maandishi ya braille. Pamoja na kwamba sasa hivi kuna hii teknolojia saidizi imerahisisha zaidi uandishi, pia utumiaji wa kompyuta, lakini bado maandishi ambayo ni ya msingi kwa wasiona ni maandishi ya braille. Kwa hiyo braille ni kama msingi wa usomaji au ujifunzaji wa watoto wasioona.
Kwako Rajab, maandishi haya yamekuwa na manufaa gani hususan katika elimu yako?
Kwa kweli siwezi kwenda mbali sana na alichokisema Dr. Mgumba kwa sababu nafahamu wazi kwamba njia yoyote ya mawasiliano hurahisishwa na mambo mawili kama si matatu. Moja ikiwa ni lugha, lakini pili ikiwa ni maandishi. Sasa ikiwa tayari lugha ninayo, kwa maana ya kwamba ninajifunza kutokana na kuinteract au kujumuika na watu katika namna mbalimbali kwenye malezi na makuzi yangu, tayari ninachokikosa sasa kama asiyeona katika njia za mawasiliano, kumradhi, ni swala zima la maandishi. Sasa ugunduzi wa Braille ama kujifunza maandishi ya nukta nundu kwa maana ya Braille tayari ina msaada mkubwa kwangu mimi kwa kuweza kunisaidia kuweza kuwa na namna ya kuweza kufanya mawasiliano na wale ambao wanatumia maandishi haya pia ya nukta nundu. Lakini si hivyo tu, inanisaidia vile vile kuweza kutunza kumbukumbu, kwa sababu kama unasoma unategemea tu kuhifadhi kichwani, hauna mahali pa kufanya mahala pa kufanya marejeo, basi hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo Braille kwangu mimi imenisaidia kuweza kufanya marejeo ya kumbukumbu mbalimbali, lakini pia kama unavyofahamu habari za usomaji zinahitaji kwa namna moja huwa unafanya unadurusu mara kwa mara. Sasa utadurusu namna gani ikiwa hauna maandishi ambayo ni rafiki kwako wewe? Kwa sababu sawa utasema utadurusu kwa kujikumbusha mwenyewe kichwani ulichohifadhi, lakini kama unavyofahamu kwamba kwa kawaida huwa mtu ana uwezo tu wa kukumbuka kila kitu ndani ya masaa 72. Baada ya pale kiwango chake cha kukumbuka kinaanza kupungua. Kwa hiyo hii ni namna ambayo kwa namna moja au nyingine binafsi imeweza kunisaidia na kutoka hapo imenifanya sasa nimeweza kupata elimu kama watu wengine ambao hawana ulemavu kwa sababu kama mpaka sasa namshukuru Mungu nimeweza kufanya degree yangu ya kwanza au shahada yangu ya kwanza na sasa nafanya shahada ya pili. Basi ni kitu kikubwa sana, sababu vinginevyo nisingekuwa hata na msingi huo wa kuweza kufika hapa ambapo nimefika.
Naam.
Yeah.
Shukrani sana. Kwa kweli hilo ni jambo la kutia moyo, sababu tunao madaktari hapa, tunaye mwanafunzi ambaye anasoma masters na yote haya, safari yote hii imewezeshwa na matumizi ya maandishi ya Braille. Lakini nataka tujue hali ikoje nchini Tanzania.
Kwa nyie madaktari Dr. Mgumba pamoja na Dr. Lucas Kija ambao naweza kusema nyie mmeishi umri mrefu zaidi kuliko sisi vijana mmeweza kuona hali ilivyokuwepo na hali namna ambavyo imekuwa ikibadilika kipindi cha nyuma na hata hivi sasa.
Naam.
Ukijaribu kufanya tathmini yako mwenyewe Dr. Kija, unaona hali ikoje, upatikanaji wa maandishi ya Braille, watu wasioona wanawezeshwa kiasi gani kuweza kupata labda vitabu, machapisho mbalimbali kwa kutumia maandishi haya ya Braille?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa hakika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika Taasisi ya Elimu Tanzania imeweza kuzalisha vitabu vya maandishi ya Braille kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi mpaka sekondari, na imesambaza katika shule zote zenye wanafunzi wasioona nchini. Na zoezi hili limeweza kukamilishwa mwezi wa 12 hapa nchini. Kwa hiyo upatikanaji sasa ukilinganisha na ile miaka ya 80, 70 na 90 mwanzoni ni tofauti. Kwa hiyo sasa wanafunzi wanafurahia kujisomea masomo katika maandishi ya Braille wao wenyewe. Kwa hiyo wamepata uhuru wa kusoma saa yoyote kile kitabu wanachokisoma, kiwe cha Kiswahili au cha Kiingereza, kwa muda wote anaotaka mwenyewe. Tofauti na zamani, sisi wote tunasoma tulikuwa tunategemea zaidi msaada wa mwanafunzi mwenzangu anayeona kama good luck. Yeye ndio anisomee notes au vitabu vilivyo katika maandishi ya wino. Kwa sasa wanafunzi wapo waliofika hata taasisi ya elimu kutoa ushuhuda wa jinsi walivyofurahia kuwepo kwa vitabu vya maandishi ya Braille.
Ndio.
Lakini pia serikali ilinunua mashine mpya za kuzalishia maandishi ya Braille ambazo maanake zinazalisha kwa muda mfupi. Pia nimeona kuna ongezeko la wazalishaji wa maandishi ya Braille. Sasa hivi tuna zaidi ya kuwa na kiwanda cha kuchapisha vitabu vya wasioona Tanzania kilichopo Uhuru ambacho kiko chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia.
Ndio.
Pia tuna Peters Braille Press ambayo nayo inasaidia kuzalisha maandishi ya Braille pamoja na watu binafsi wanaozalisha maandishi ya Braille kwa kutumia mashine ya kisasa ambazo ni Braille Emboza.
Sawa sawa.
Asante sana.
Katika hatua ya kujifunza kusoma ama kutumia maandishi haya ya Braille shuleni, Dr. Batista, vipi kuhusiana na uwezeshwaji kwa wanafunzi kuweza kufahamu zaidi maandishi haya?
Kama nilivyosema mwanzo, kawaida kwa mtoto asiyeona hatua ya mwanzo kabisa ni kuanza kujifunza haya maandishi, na hilo linafanyika kwenye shule zote, zile ambazo ni shule maalum na zile ambazo shule mchanganyiko na zingine ambazo na zile shule jumuishi ambazo zinaanzishwa sasa.
Kama ambavyo watoto wengine wanavyojifunza kuandika, kusoma.
Ehe. Kwa hiyo hatua ya mwanzo ni ya kujifunza maandishi ya Braille, na bahati nzuri kuna wataalamu sasa ambao wamefundishwa elimu maalum na wamefundishwa Braille. Kwa hiyo wanawafundisha wanafunzi hawa katika madarasa yao kwanza waweze kupata ufahamu wa kutumia ile Braille, na baada ya hapo sasa waanze kuitumia. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya msingi kwa kila mwanafunzi asiyeona. Na kwa wakati ule sisi tukiwa tunaanza, mimi nimesomea shule ya msingi Makalala, Iringa. Sisi tulikuwa wakati ule, kwa sababu wataalamu wale waliosomea walikuwa wachache, lakini tulikuwa na walimu wasioona wenzetu ambao ni walimu lakini hawaoni, ndio walikuwa wanatufundisha sisi.
Ndio.
Wanatufundisha Braille kuanzia hatua ya kwanza mpaka tunaweza kukamilisha ule uelewa wa ile Braille na kuanza kuitumia vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ni wanafunzi wote wanaoanza darasa la kwanza, na nadhani baadaye itabidi waanze mpaka chekechea, ingawa haijawa sana, lakini wanaoanza darasa la kwanza wanajifunza Braille nchi nzima, kwa sababu asipojua Braille Hawezi kwenda mbele. Hatua yake ya kwanza ni ya kujua maandishi ya Braille. Baada ya kwenda Braille ndio anaanza sasa anaenda kwenda mbele. Hata wale ambao wamepata ulemavu wa kutoona wakiwa watu wazima, watu nasema kitu cha kwanza cha kumkomboa huyu mtu ni kumfundisha Braille. Ili at least aanze hatua ya kwanza, aanze kuwa na uwezo wa kuandika mwenyewe ili aende kwenye hatua nyingine. Vinginevyo kama hajajua Braille, hatua nyingine itakuwa vigumu kusonga mbele. Kwa hiyo ni hivyo, lakini hii Braille imekuwa inatumika sasa mpaka hata vyuo vikuu. Mpaka ninavyozungumza hivi, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kampasi zake, mimi niko pale DUCE na kampasi zake, lakini mitihani yote ya wasiona inachapishwa kwa Braille. Na serikali imesambaza emboza za kuweza kuchapisha yale maandishi ya Braille katika vyuo karibu vyote. Kwa hiyo mitihani yote kwa wasioona inachapishwa kwa Braille. Kwa hiyo asiona, mwanachuo asiona anajisomea mwenyewe mitihani yake. Na akitaka kuandika kwa kutumia mashine ya kuandikia maandishi ya Braille ambayo ni Perkins Braille, anaandika. Anaandika mwenyewe mtihani wake na unasahihishwa. Kwa hiyo Braille inakuwa inatumika, na hatua za kuifanya hii Braille iendelee kutumika zaidi kwa wasioona imekuwa ni kubwa, kwa sababu na uhitaji wake pia ni mkubwa. Yeah.
Sasa katika kipindi hiki ambacho kuna ukuaji mkubwa wa sayansi na teknolojia na matumizi ya dijitali, watu sasa hivi usomaji umehamia kwenye soft copy badala ya hard copy, ama kwa maana ya nakala ngumu, nakala laini badala ya nakala ngumu. Sasa wakati fulani nilikuwa nashangaa na chati na Mpilipili nasema Pilipili afanyaje? Kwa hiyo tunamtumia message muda huo anajibu na nini, namtumia ujumbe anasoma anajibu. Hii inakuwaje? Teknolojia imeleta changamoto gani Rajab, kuweza kuona sasa na watu wasioona wanaweza wakapata ujumbe ambao upo katika nakala laini?
Asante. Matumizi ya nakala tepe au kama unavyosema nakala laini yamerahisisha pia kwa kiwango kikubwa zaidi mawasiliano miongoni mwa watu wasioona na wanaoona. Hii ndio faida kubwa zaidi ambayo imetoka, kwa sababu ukumbuke Braille kwa asilimia kubwa ni mawasiliano kwa wahusika wenyewe wanaotumia aina hiyo ya maandishi. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo matumizi ya nakala tepe yamekuja kuwa kama kiungo sasa cha kuweza kufanikisha mawasiliano ya moja kwa moja kati ya asiyeona na anayeona. Kwa hiyo na ndio maana hata wewe umesema kwamba imekuwa ni rahisi kwa mimi na wewe kuweza hata kuchat kwa sababu ya matumizi haya ya teknolojia. Sasa teknolojia saidizi ndizo zinazotusaidia sisi kama wasioona kuweza kutumia sasa mifumo mingine ya kimawasiliano katika kuweza kuwasiliana moja kwa moja, kwa sababu kwa mfano amekupa picha ndogo kwamba hata chuo kikuu au kubwa tuseme kwamba hata chuo kikuu Braille inatumika. Lakini Braille inatumika kwa namna ipi? Kwa namna ambayo wakati mwingine kama mwalimu ni anayeona, kwa hiyo wakati huo kama itabidi wakati mwingine, kwa sababu sio yeye anayesahihisha ule mtihani, atalazimika kutranscribe kwa maana ya kwamba kufanyia tafsiri kile kilichoandikwa kwa maandishi ya Braille kukipeleka kwenye maandishi yasiyokuwa ya Braille ili mwalimu husika aweze kufanya nini? Aweze kusahihisha. Sasa hii kwa wakati mmoja au nyingine tayari kuna mtu wakati hapa ambaye ni nani? Ni huyu transcriber. Ehe. Lakini unapotumia nakala tepe au unapotumia mfumo huo wa teknolojia, moja kwa moja wewe na mwalimu wako mnafanyaje? Mnawasiliana. Kwa hiyo kwa maana kwamba utatumia maandishi ambayo hayalazimishi kuwepo na mtu wakati ambaye atafanya kwa mawasiliano baina yenu yawe rahisi zaidi. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo pia au hii ni tuseme ni changamoto chanya inayoletwa na maandishi haya. Lakini vile vile pia imekuja kusaidia kwamba kwa mfano unakuta chuo kikuu uchapishwaji wa vitabu vya Braille kwa mfumo wa Braille kwa kweli, na vitabu vya chuo kikuu vilivyo unakuta kurasa 800 mpaka mia ngapi huko, wakati mwingine imekuwa ni changamoto, na nadhani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni shahidi wa hilo. Vitabu viko vingi, lakini kuviweka kwenye mfumo wa Braille imekuwa ni changamoto. Sasa njia mbadala imekuwa ni nini? Ndio hiyo kutumia nakala tepe ili kuweza kuhakikisha kwamba sasa nawe unakuwa unaendana na mfumo ulivyo, utajisomea kama wenzako kwenye mfumo wa maktaba wa kimtandao na kadhalika. Kwa hiyo kumradhi, hiyo ndio changamoto chanya iliyoletwa na Braille. Lakini pia kama sasa Mtu hutokuwa makini, unaweza ukajikuta unaegemea zaidi kwenye mfumo wa teknolojia, ukajikuta huku kwingine kwenye braille unapoteza, kwa sababu wakati mwingine kama tunavyosema kitu kama hukitumii ni kanuni na ni nadharia. Kitu kama hukitumii mara nyingi ufanyaje?
Use and misuse.
Hupotea. Kwa hiyo hata uwezo wako ule au kwa maana ya competence level yako kwenye matumizi ya braille, ikiwa huitumii mara kwa mara, nao pia huwa kuna wakati inafikia inashuka, hasa kwenye speed ya uandishi na vitu vingine kama hivyo.
Kwa hiyo maanake ni kwamba haya maandishi ya Braille pia hata kwenye mitandao mnaweza mkayasoma pia.
Yes, ziko kama braille display. Hivyo ni vifaa ambavyo vinaweza vikasaidia mtu akasoma maandishi haya haya ambayo wewe na wewe umeniandikia mimi, lakini yakawa displayed kwa mfumo wa braille, mtu akaweza kusoma. Ziko vitu vinaitwa Braille Note Touch, ambayo pia na yenyewe unaweza ukafanya matumizi yako ya mtandao kwa kutumia vifaa hivyo, huku ikiwa ina display maandishi ya aina mbili, maandishi ambayo ni ya nukta nundu na ambayo si ya nukta nundu. Kwa hiyo wewe ambaye unategemea kuona utasoma maandishi ambayo si ya braille, na wewe ambaye unategemea braille utasoma maandishi ya braille.
Ndio.
Kwa hiyo wote tuko katika level ya namna hiyo. Kwa hiyo ni swala tu la, yani kwa kifupi, teknolojia inaendelea kurahisisha zaidi utumiaji na utumiaji wa vifaa mbalimbali, lakini pia na braille inaendelea kuwa advanced na inaenda na kasi ya teknolojia vile vile.
Sawa sawa. Kwa jinsi ambavyo nimesikiliza uchangiaji wenu ni kwamba hali si mbaya kwa hapa nchini kwa kuhusiana na upatikanaji wa maandishi ya Braille. Dr. Kija, kabla tujamalizia basi sasa ni zipi changamoto ambazo watu wasioona wanakumbana nazo kwenye elimu hasa hasa ambayo ndio tunaizungumzia hapa?
Asante ndugu mtangazaji. Labda nirejelee kidogo kwa mzungumzaji aliyetangulia Bwana Mpilipili. Toka mwaka 2019 tuliamua kutambua na kuthamini mchango wa Louis Braille na kutohoa jina lake Braille litumike katika kutambua maandishi ya Braille. Kwa hiyo istilahi ya nukta nundu tumeachana nayo. Kwa hata jamii ningeiomba itambue na kuthamini kwamba nukta nundu itambue kwamba ni maandishi ya Braille.
Na jana tumeongea ukaniambia bwana usitumie nukta nundu bwana. Mimi nimekuwa nikitumia.
Tumetohoa jina la aliyegundua ili kutambua na kuthamini mchango wake, lakini pia kuleta muktadha wa maandishi yenyewe. Katika changamoto ya kwanza katika maandishi ya Braille ambayo imejitokeza mara kwa mara ni kukosekana kwa mamlaka au bodi inayoweza kusimamia maendeleo na mabadiliko katika viwango vya Braille.
Ndio.
Naposema viwango namaanisha kwa lugha nyepesi standards pamoja na kanuni zake. Kwa nchi zingine kuna mamlaka, kwa mfano Marekani kuna Braille Authority of America, Afrika Kusini kuna South African Braille Authority, kadhalika na nchi zingine. Hizo zinasimamia maendeleo na mabadiliko katika maandishi ya Braille, kwa maana ya kwamba Braille kama ilivyo kuna kuiandika kwa mfumo mrefu au kuiandika kwa mikato na vifupisho kama vile waliosoma Secretarial Services hati fupi.
Yeah.
Kwa hiyo neno linaweza kuwa refu lakini ukaandika kifupi likaelewa. Sasa kuwe na mamlaka haipo hiyo ya kusimamia uthabiti kama huo. Na kwa hiyo wasomaji wasioona waliojifunza Braille miaka ya nyuma wakiangalia na uandishi wa Braille ya sasa wanaweza kukuta kwamba wanakuwa hawaielewi ya sasa kwa sababu ya mabadiliko hayo.
Yeah.
Lakini kukiwa na chombo kinachoweza kuratibu mabadiliko hayo
Mabadiliko. Ndio, ndio.
itasaidia zaidi na kuona kwamba kadiri tunavyoendelea na teknolojia hii inayohusisha na Braille itakuwa wote tuko katika sahani moja sambamba. Lakini katika kujifunza, changamoto iliyopo ni Vyuo vichache vinavyofundisha, vinavyodahili na kufundisha walimu au wataalamu katika maandishi ya Braille. Mathalan, kwa sasa tuna vyuo kama vinne tu. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mlimani, kampasi ya Mlimani, DUCE, Chuo Kikuu cha Dodoma na Chuo Kishiriki cha Mtakatifu Mihayo Tabora. Lakini mahitaji ni makubwa zaidi.
Ndio, ndio.
Changamoto nyingine katika kujifunza ni upatikanaji wa karatasi. Kidogo ni lazima tuagize nje. Lakini nafikiri tuna mashamba ya miti Iringa ambapo na viwanda vipo pia, nafikiri ingewezekana kuwezesha hata nchini. Ni namna tu ya kuweza kujipanga.
Zile karatasi maalum kwa ajili ya maandishi ya Braille.
Ndio, karatasi za Braille. Huwa ni nzito kidogo kuliko hizi za kawaida ili yale maandishi yasifutike kwa haraka.
Sawa sawa. Nakushukuru sana daktari.
Asante sana.
Na kwa kumalizia, muda wetu umetutupa mkono, Dr. Mgumba, ni mapendekezo yako ni yapi sasa kwa mamlaka ili kuweza kuboresha mambo?
Mapendekezo niseme tu moja la msingi ni kwamba inaonekana kwa jinsi siku zinavyozidi kwenda ni kama Braille haitiliwi umuhimu sana katika baadhi ya maeneo.
Ndio.
Wengi tunaamini Braille ni kwa ajili ya mashuleni na labda kwenye taasisi, lakini Braille inatumika mahali popote, na ndio maana hata maeneo kama bungeni unakuta kuna mtu maalum ameajiriwa kwa ajili ya kutengeneza matirio za Braille kwa ajili ya wabunge ambao wanakuwa na ulemavu wa kutoona au na wengine. Lakini nadhani mapendekezo kwa mamlaka ni kuendelea kusisitiza, kuhamasisha taasisi mbalimbali kutambua matumizi ya haya maandishi kwenye, unajua haya maandishi pamoja na kutumika mashuleni na sehemu zingine, lakini yanatumika maeneo mengi, hata hapa Azam. Nadhani hapa akiajiriwa mfanyakazi asiyeona hapa, na sasa hivi tuna wasiona waandishi wa habari wengi wameshasoma sasa hivi na ni wazuri kweli kweli kwenye utangazaji. Akiajiriwa hapa atahitaji pia au na maandishi ya Braille pia yamsaidie katika baadhi ya vitu fulani fulani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nadhani ni kuendelea kuhamasisha Braille kujulikana na kutumika maeneo yote yanayohitajika na kila taasisi, kama ambavyo sheria ya watu wenye ulemavu inataka asilimia fulani ya waajiriwa wao ni watu wenye ulemavu.
3%.
Kumbe pia kuwe na umuhimu wa kwamba kama kuna mwajiriwa asiyeona hapo, basi moja ya mahitaji ni vifaa na matumizi ya Braille katika eneo hilo. Kwa hiyo kila taasisi izingatie umuhimu wa swala hilo. Yeah.
Nawashukuru sana, asanteni sana.
Ala, niongezee kidogo tu hapo.
Na japo muda wetu umekwisha kidogo, sekunde chache tu.
Hata katika vifaa mbalimbali huwa kunawekwa lebo. Kwa mfano matumizi ya dawa fulani.
Ndio.
Pale juu jina la dawa inabandikwa Braille. Hata kwenye vipando lifti pale kwenye zile namba inabandikwa Braille. Kwa popote pale Braille inahitajika.
Sawa sawa, ili watu waweze kupata ujumbe unaokusudiwa kufikishwa.
Waweze Naam.
Asanteni sana. Shukrani sana, na tunaona fahari kuona kwamba watu ambao mmetumia maandishi haya mmesoma mpaka mmepata PhD.
Mpaka maprofesa wapo.
Kabisa kabisa.
Wasioona.
Nafahamu na daktari mwingine mtarajiwa yuko pale.
Yuko hapo.
Tunao wanasheria, maafisa ustawi wa jamii, maafisa maendeleo.
Kabisa, kabisa. Na wengine wameshika nafasi kubwa serikalini.
Yeah.
Nazungumzia kina watu kama kina Amon Mpanju na wengine. Wako wengi kweli kweli, tukiwataja hapa tutamaliza. Lakini asanteni sana kwa kuja na watakia kila la heri katika siku hii, katika maadhimisho haya. Asanteni sana.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asante sana. Shukrani.